Wasanii wengi. Hata nilipokuwa mkubwa na wanawe, Diamond alikuwa anatoa sana msaada. Na kipindi kile alikuwa anamtaka sana Mbosso. Mbosso kipindi yuko
Okay, nimetoka kututambulisha kama mtu ambaye ulifanya kazi kwa karibu na mwanamuziki Aslay, lakini pia ulifanya kazi na wasanii wa TMK, Mkubwa Fella akiwa kama msimamizi mkuu ya Moto Bendi. Wanaokutazama sasa hivi kupitia Planta Media wangependa watambue hasa hasa wewe na Aslay mlifanya kazi kwa ukaribu upi hasa?
Nashukuru sana. Mimi kusema kweli pale Mkubwa Fella ilikuwa ni mtu wa matangazo. Yote ukisikia show inafanyika Mkubwa Fella nilikuwa sikosi. Mkubwa nimefanya naye kazi sana. Tena mtu mmoja, ni mtu kwanza ni muelewa, pili anapenda kufundisha unyoke ujue hivi. Alafu Fella huwa anapenda mtu ajue, alafu amsaidie. Lakini kuna watu wanafika mtu anakuambia Fella kanitapeli nini, lakini mimi kama mimi nachosema kweli, Fella sio haja kumtapeli mtu. Kama Mungu angeshuka angesema hata Aslay kama atasema uongo wakati yule ndo baba ndo mama. Umeona? Kwa sababu Aslay katoka shule hapa Tandika, bado mdogo anasoma, mpaka anakuja pale pale Temeke hospitali kuna nyumba alikuwa anakaa. Umeona? Umeona? Ndo bendi ikaja inaanzishwa. Lakini ukiona mkubwa kama mkubwa, I say yule baba Mungu azidi kumbariki kwa sababu ametoa wasanii wengi. Mimi binafsi sija kuna siri au Aslay au nani Mkubwa Fella kamtapeli mtu au niseme kamdhulumu mtu. Basi dada mbona angesema kanitapeli? Umeona? Kwa sababu Juma Nature angesema kanitapeli au Chege au Temba. Umeona? Hajawahi kuwa tapeli kusema kweli. Hayo maneno watu wanaongea tu ni watu midomo midomo yao. Lakini Fella ni mtu mmoja peace, ana ugomvi na mtu yote. Kama ushauri unamfuata anakushauri chochote mdoe. 1 2 3 bei najaza hivi nafanya hivi nafanya hivi. Ndio maana mpaka leo kwamba ya moto imevunjika. Ya moto imevunjika wapi? Unaona moto imevunjika. Hata kama imevunjika, hayo ni mambo yao. Huwezi kujua, oh nyumba ilijengewa sui, akina Seo amenyang'anywa. Mkubwa anajua hizo nyumba aliwajenga, hizo nyumba zilijengwa wakawa wanaishi. Walikuwa wao wanakaa Mikroshini, hawajai kuishi hizo nyumba. Ukitoka Mikroshini hapa Mwembe Yanga unaingia Mikroshini. Aliwapangia nyumba, sehemu ya kufanya mazoezi, umeona? Na walikuwa wanakula vizuri, soda kuna friji ya Coca-Cola lilikuwepo mle na bendi vifaa vinakaa mle. Kwa kusema ukweli, mkubwa ni mtu mmoja peace sana, lakini Mwenyezi Mungu azidi kumlinda kwa sababu anatoa vipaji vya watoto. Mpaka akawa na bendi inaitwa Salam TMK. Bendi ilikuwa inafanya kazi, lakini watu wakasema bendi imevunjika, suri hakuna. Mambo yakienda mambo yanabadilika. Ndio maana leo ndio maana kuna kiongozi, kuna mwananchi. Hata rais mwenyewe anakuwa na majukumu mengi. Fella ameshakuwa diwani, anakuwa na majukumu mengine kuangalia wananchi tunasongaje. Leo ache kuangalia wananchi, anze kwa masufu ya bendi. Ndio maana kabisa kwenye wananchi kishakuwa diwani na amegombea akapewa na akapita tena.
Okay, Baisa, umemzungumzia Fella vile ambavyo umejuana nao, lakini pia ulivyofanya kazi na Fella. Tuje kwa upande wa Aslay. Aslay wewe unamfahamu kivipi na umefanya naye kazi kivipi?
Aslay nimemjua kwa Mkubwa Fella. Pale nilikuwa naendaga kipindi Mkubwa Kinyita. Mwanangu njoo. Kabaiza njoo. Naenda. Kifika pale mimi napewa matangazo.
Ya show zao.
Show zao nafunga matambaa, flies napa vijana wanaona bandika na show inajaa. Kija Mpo Afrika, Da Safari, Gaddafi ambao sasa hivi imevunjwa kwa Jimmy, Da West pale Tabata, kipindi kile ndo ametoka Uingereza. Cheza kwa madoido, kwa madoido ilipigwa pale. Hakuna show nyingi zaidi kama ile. Alafu ikapigwa Valentine, ilipiga Mkubwa Fella ya Moto Bendi ndio ilikuwa I say magari yalijaa kutoka ile Magomeni mpaka chini. Ile tukasema hii ndio ya moto sasa. Ya moto? Hii ndio bendi. Kipindi kile iko Beka na Aslay na yule mwenye Mbosso Enoki. Wale wote mimi ni blaza. Wale kwamba blaza shikamoo, tena wananisalimia. Lakini Beka alikuwa anaita Vipi ndugu yangu?
Kwa nini?
Kwa sababu aliona kama tunalingana. Lakini ukiangalia ukweli ni tulikuwa tunalingana. Lakini mtu ambaye anaheshimika sana, sifiche. Tukikaa kwa Mkubwa Fella, mtu mmoja pia sana kwa sababu
Okay, tunajua kwamba ukimya wa Aslay ulikuwa ni wa muda mrefu sana pasipo kutoa kazi ya aina yoyote. Watu wakawa na mashaka mengi sana. Kitu gani ambacho kimemfanya Aslay awe kimya kwenye mziki wake? Wapo ambao waliamini kabisa kama Diamond ameshiriki kumpoteza Aslay, na wengine wakasema kwamba Mkubwa Fella ameshiriki kumpoteza Aslay kwenye mziki. Kwa sasa hivi Aslay anarudi tena. Kwanza tuje hapa kwenye kupotezwa. Wapo ambao wanakwambia kabisa Fella ameshiriki, Diamond ameshiriki kupotezwa kwa Aslay, ili mradi wasanii wengine wainuliwe, baada ya kuona kwamba Aslay alikuwa anashindanishwa sana na Diamond kipindi hicho wakati ametoka Moto Bendi.
kusema kweli ukija kwenye brand unajua vitu vingine sisi watu siojua. Ukijua mambo mengi, Diamond kama Diamond, meneja alikuwa ni Babu Tale na Salamu. Babu Tale na Salamu. Mkubwa naye ni bosi wake. Kwa sababu ukisema Aslay na Diamond vitu tofauti. Diamond kipindi kile anaimba ile ona na na, naikumbuka Jose Bagis ilikuwa pale South Africa. Umeona ndo anashoot zile nyimbo zile na nini. Lakini Diamond ukisema leo Aslay kapotea, sio kupotea. Saa nyingine aje bado hajapata wale meneja, kwa sababu unajua ile kundi lilivyovunjika, kila mtu kufanya mambo yake. Na Fella naye yuko busy, ni diwani, hawezi kuangalia bendi. Sasa hivi ana bendi yake ipo nyingine ya moto nyingine ipo ndogo ndogo, anafanya mazoezi huko hapo maeneo sio ya Mbagala huko hapo. Sasa hivi mkubwa sio kuacha. Kipindi mkubwa yuko busy hajakuwa diwani, yuko pale, alikuwa yuko busy, ndio maana walikuwa kiki wanasikika, mtu anatoa ngoma hii, anatoa anachia ngoma hii, anaingiza ngoma hii, yani ngoma kama nyingi. Sasa hivi watu wako busy. Unaweza kusema Aslay maskini ukasema achi ngoma, saa nyingine ana majukumu mengi. Saa nyingine na familia na watoto, saa nyingine anajenga. Umeona? Sio nakata bata. Lakini Aslay yuko free, mbona anajua kuimba na ngoma anazo nyingi sana. Akiamua sasa kuacha ngoma hapa, hata 100 zipo nyingi. Kwa sababu sasa hivi yuko na chambuso. Sababu unaweza kukuta saa nyingine show apate nyingi, saa nyingine wakae wenyewe wakubali mkubwa, saa nyingine yakubali tu audiane mkubwa Fella, ngoma ziende kutika kama kawaida. Sasa hivi kabaki tu Mbosso, Rayvanny, Mwana ndo baki pale wako kwa Diamond Platnumz. Lakini Rayvanny nasikia naye katoka. Kutoka kwake kaga vizuri, aje kumana na Diamond. Bado anamuita kaka, anampa heshima. Ogopa mtu kwamba huyu ni baba, huyu ni mama. Mama akishakuzaa akakutema, mpe heshima yake. Diamond kama Diamond, atabaki kama Diamond. Diamond ana heshima yake. Na amesaidia wasanii wengi. Hata nilipokuwa mkubwa na wanawe, Diamond alikuwa anatoa sana msaada. Na kipindi kile alikuwa anamtaka sana Mbosso. Mbosso kipindi yuko